Shabani TV, we are the best.
Amekata kichwa, show imeanza kutimua vumbi hapa kwenye uwanja wa Bunagana, karibu sana Sevu Stadium, na Ide Espoir wanaanza kushughulisha Lampa. Mwekea Chandra Sungura anajaribu kucheza pembeni kule, anakataa tayari Omari Athman, lakini ball inakuwa ni sherehe kweli kweli. Levatus anamchezea huku, lakini amegonga kichwa maharage na mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ide Espoir. Anachukua mali Omari Athmani, uzi nambari 14 wa timu ya Ide Espoir, anarusha pembeni kule kujaribu kumtafuta Messi, lakini Levis Chakubuta ameicheza nje na itakuwa ni ya kurusha tena kwa faida ya Espoir Ide. Asman Omari arusha boli katikati kumtafuta Levatus Omari, tena anacheza katikati, anakataa hatari, uzi nambari 16 upande wa timu ya Cœur de Lion ambaye ni Elias Patrick, wanajaribu kuondoka na mahali pale. Levatus weka shuti kule off target, anamwambia alikuwa tayari ameotea wakati akijaribu kushuti mpira ule ndani, lakini golikipa alikuwa tayari amekataa. Unawekwa chini offside, anasimama Elias Patrick nyuma ya mpira, anaucheza katikati ya uwanja. Asman Omari Mikechi jaribu kucheza lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Espoir ID. Rusha pembeni huku Messi wa kabumbu rafiki yake na udongo anachezewa mazambi chari ya Levis Chakubuta, foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Cœur de Lion. Refa anamwambia Doze, brother, football is a fair play game na wala sio vita vya RDF na M23. Tuliza kabumbu chini, pigwe free kick. Kipenga cha moto kinalia. Omari Asmani anaucheza katikati kule, anaondoa Shandrak Kagame, cheza Levis Chakubuta, jaribu kugonga kisigino, lakini Petro cheza ndivyo sivyo. Captain Fantastic jaribu kumwekea Pogba, anapoteza mali. Lampa fundi wa kabumbu, ngizo jipya hili kutoka timu ya Renaissance, amempa mchezaji wa timu pinzani uzi nambari 5 ambaye ni fundi wa kabumbu Simon. Jaribu kuweka katikati kumtafuta Idi Ramadhan, anaucheza katikati Idi utukufu, anachukua mali na anamwangalia Kibendera, anamwambia Doze na cheza ali, anawaza katikati ya uwanja, cheza Ibrahim, cheza vizuri sana Echa, lakini Captain Fantastic Jacques Almasi anaicheza nje na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Cœur de Lion. Mikechi Sibitu jaribu kia Echa Mikechi, lakini mali amechezewa faulu tayari na Majaliwa Amanya, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ide Espoir, wakati ikiwa ni dakika ya 3 ya mchezo, matokeo bado ni 0-0 mchezo huu wa fainali ya Shabani Cup, ligi ambayo ilianzishwa hapa hapa kwenye uwanja wakati elo ya Kwanza Sports wakiwa wanapoteza mchezo kwa mabao dhidi ya Mumbai City. Shandrak Sungura Kagam anamwaga maji katikati kule, Kagam cheza Ibrahim, kichwa cha kubembeleza mpira una speed brother, usionee hauna miguu, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Cœur de Lion tena. Mikechi Sibintu anajaribu kumwekea Echa Mikechi, jaribu vizuri, anapigwa chenga biliani, anacheza foul Omari Asmani, na refa anasema uwekwe pale, itengwe foul. Foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ide Espoir. Ah, sio foul, ni offside. Wanaanza tayari, Asman anajaribu kumwekea Lovatus, anakata umeme vizuri. Levis Chakubuta, mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ide Espoir. Cheza vizuri Omari Levatus, chezea mazambi, chezea mazambi tayari, na anasema amecheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ide Espoir.
Elias nyuma ya mpira anaucheza katikati kule, anakataa vizuri. Ibrahim anajipima mwenyewe. Levis Chakubuta, Levatus Baraka, mali bado inaishi, anaisogeza mbele kule. Eid Ramadhan anatuliza kabumbu, anajaribu kupeleka mbuzi Itombwe kule, lakini anakataa. Mfaume na anasema corner kick. Ide Espoir ambaye ni moja kati ya mafundi ambao wameipiga ya kutosha. Kabaranga Simon anacheza katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Elias anaipisha kama gari la mshahara hivi na tayari imetoka nje na itakuwa ni goal kick. Soma nyuma ya mpira Elias Patrick, cheza Omari Asman, jaribu kucheza Baraka, cheza vizuri sana Mike Pulka, lakini mali imeenda ndivyo sivyo, na amechezewa faulu tayari na Omari Asman. Refa anamwambia unaenda wapi? Rudi hapa kwanza upate maelekezo kwamba kabumbu ni fair play. Naweza nikajiuliza wanatumia lugha gani kati ya refari na wachezaji, maana kuna wachezaji ambao naona wao lugha za Afrika kama ni ngeni kidogo hivi. Simama tena, uzi nambari 16 Patrick Elias nyuma ya mpira, anaanza katikati ya uwanja kule, anakataa Lampa fundi anajaribu kumuonyesha wazungu, cheza ndivyo sivyo, wanayo bado, cheza Levis Chakubuta Yambe Super, mashine moja ya kazi hivi, na moja kati ya magolikipa ambao walisha daka mpaka mishali wakati wa vita vya pili vile vya dunia. Anaweka chini, ni moja kati ya magolikipa ambao si kudaka tu na hata kupiga uwanjani anaweza kukitimua vizuri. Kuna mchezaji ambaye bado yupo chini na refa anamwangalia. Ni nani? Alikuwa ni Pogba. Kasama huyu uzi nambari 16 timu ya Ide Espoir na moja kati ya wakata umeme wakubwa zaidi timu hii. Ibrahim Hassan anaanza katikati ya uwanja. Nambari 10 Mikechi Lampa poteza mali. Simon Kabaranga anamwekea Messi Wabuza, jaribu kuondoka na kabumbu, lakini Mfaume Wilonja anaucheza nje na kwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ide Espoir. Huseni wa Huseni rusha boli katikati, kutoka Simon Kabaranga, tayari imetoka nje na kabumbu itakuwa ni goal kick. Namwekea utukufu. Subiri tuone. Mwekea Mfaume, anaanza katikati ya uwanja huku, anakataa ari Pogba Kasama, jaribu kucheza Majaliwa, wanaopokonya tayari Cœur de Lion, weka boli katikati, Elias Mfaume, cheza Mikechi.
Kamisa.
Familia ya soka hii anajaribu kumtafuta uzi nambari 7 ambaye ni Petro wa Kilongo, anayo mali Mikechi, anakata umeme vizuri. Ibrahim Hassani na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Cœur de Lion. Levis Chakubuta anashika kabumbu ile. Ikiwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Cœur de Lion. Wanasubiri kipenga, lakini captain wa timu hii ya Cœur de Lion yupo chini akiwa anauguza jeraha, refa anamfuata, lakini pia wachezaji wenzio wanampa pole kwa ishara ya kumpa moyo, lakini mwili haupewi moyo bila tiba. Wanaitwa madaktari wa timu ya Cœur de Lion uwanjani.
Refa anamwambia mtoe nje huyu akapate matibabu sanifu. Ya anaonesha amefikwa tayari na damu zinaonekana kwa mbali hapa. Ni kazi ya madaktari sasa hiyo. Mali kumbuka ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Cœur de Lion. Levis Asman Omari, mali imezama nje tena. Arusha Levis, tafuta Lampa, jaribu kuficha mali lakini alikuwa tayari ameinama na itakuwa ni ya kuelekeza upande wa timu ya Cœur de Lion. Ibrahim Hassan anasimama nyuma ya mpira, anaanza katikati ya uwanja, cheza vizuri sana Shadrack Kagame Mikechi, familia ya soka Petro Kilongo jaribu kuwekea familia, lakini wote wawili wameshindwa kufikia mpira na tayari imezama nje. Omari Asman, Messi, Omari Asman, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Cœur de Lion. Cheza vizuri sana Echa Mikechi amepoteza mali. Messi gonga huku, cheza ndivyo sivyo. Elias Kagame, Messi acheza ndivyo sivyo. Echa jaribu kuondoka na mali, amechezewa faulu tayari na Maja, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ide Espoir, wakati bado matokeo ni 0-0 kwenye fainali hii ya Shabani Cup, wakati Cœur de Lion wao wana majonzi makubwa baada ya kupoteza fainali dhidi ya Jet Sport kwenye uwanja huu huu hapa, fainali ambayo imefuatwa na hii hapa ni nguvu ambayo kidogo ni ya ziada. Pogba Kasama weka boli katikati, anacheza ndivyo sivyo, ficha mali ile vizuri Elias Patrick na mali imezama nje. Itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Espoir ID.
Kocha
Omar Asman mekea Dino Messi anaucheza katikati kule, Idi Ramadhan anayo mali tayari utukufu na anaanza katikati ya uwanja. Jacques Almas, Captain Fantastic, jaribu kuondoka na mali Ilangi ya Kolo, cheza boli ile. Pogba Kasama anamwekea Messi, wamepishana gari la mshahara wote na Chakubuta Levis anachukua mali. Echa anamwekea kwenye njia za kupita offside. Pulga kwa tayari amejenga banda na wanafanya mabadiliko tayari timu ya Cœur de Lion. Anatoka Espoir Pascal captain, na nafasi yake inachukuliwa na Laropa uzi nambari 8 mgongoni wa timu hii ya Cœur de Lion. Mabadiliko ya mapema haya kwenye michezo ya fainali Afrika inakuwa sio kitu rahisi sana. Ibrahim Hassan anaanza mali katikati ya uwanja, anakataa tayari. Mfaume Wilonja ondoka na mali. Idi Ramadhan chezewa mazambi tayari na itakuwa ni foul, ni mali ya kurusha. Anamwambia tulia kwanza, alafu anamwambia tulia Levis.
Kocha.
Football is not a war, ni fair play game, ni mchezo wa amani na upendo. Na wanza Omar Athman merusha ndivyo sivyo, na itakuwa sasa ni mali ya kuelekea upande wa timu ya Ide Espoir. Sema ni ya kurusha Faume Wilonja, cheza ndivyo sivyo. Baraka Levatus cheza vizuri sana. Majaliwa anamwekea Baraka, anamwaga Majalo katikati kule, cheza vizuri Kabananga Idi Levis Chakubuta anagusa mali ile. Idi Kabananga Majaliwa anakutana na Echa, cheza boli Lampa, fundi wa kabumbu anaondoka na mali ile, anajaribu kupeleka mbuzi Tombo, lakini anakutana na ukuta wa dhahabu wa Hussein bin Hussein.
Anacheza mali sifuri. Omari Athman Super Yambe, mwalimu wa kabumbu, weka boli katikati ya uwanja. Ilanji Akolo, majina yote ya Ureno haya. Cheza boli katikati, Hussein cheza vizuri sana, Mfaume anaukanda vizuri, wow, Eli controller cheza ndivyo sivyo. Maja Omari Asman cheza boli katikati, Maja cheza ndivyo sivyo. Echa jaribu kuweka boli katikati, lakini tafsiri ya mwamuzi inasema amecheza ndivyo sivyo. Majaliwa na iwekwe hapa, itengwe free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ide Espoir. Mfaume anasimama nyuma ya mpira, anaucheza katikati kule, anakataa tayari. Ibrahim Hassan Messi Penjo Penjo Project Shandrak Kagame anakutana na ni rais wa Kongo na Rwanda. Wa Kongo tayari amenufaika na mali ile. Messi cheza vizuri sana, Maja cheza boli mbele kule, Idi Ramadhani ondoka na kabumbu, jaribu kuweka mbele Kabaranga Simon amechezewa faulu tayari na uzi nambari 13 mgongoni ambaye ni Mfaume Wilonja, na refari anasema ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Cœur de Lion. Kumbuka hii ni finali brother, ni moja kati ya michezo ambayo haionekani kirahisi, ni michezo ambayo ukija kucheza fainali nyingine ni baada ya miaka 6 kuendelea, lakini kwa Cœur de Lion inakuwa ni kitu ambacho kidogo tumeanza kukiona siku za hivi karibuni, pamoja na timu za Jashe Bilombe miaka ya zamani, lakini timu ya Alliance pamoja na AB3 AB. Pogba Kasama anasimama nyuma ya mpira kwa ajili ya kucheza free kick. Anaucheza ndani kule, lakini ni kama pesi ya ndege tu, mali itakuwa ni goal kick. Utukufu Lusambia. Wakati anasimama nyuma ya mpira Elias Patrick, cheza Messi. Ibrahim Hassani anacheza mali ile nje, na kabumbu litakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Espoir. Cheza ndivyo sivyo, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Cœur de Lion. Pulka mwachia Levis, rusha boli katikati, Petro wa Kilongo anaicheza tayari Ibrahim. Kuna mtu alikuwa tayari ameotea huku offside za Shaolin soka hizi. Super Yambe anasimama nyuma ya mpira kwa ajili ya kusimamia maamuzi ya kibendera line 2.
Oya, nje kabisa.
Refa anamwambia Hassan Ibrahim, toka nje kidogo ukapata matibabu na mali huku iendelee. Super Yambe anawaza katikati ya uwanja, cheza Levatus, amekea Idi Ramadhan, jaribu kuchop boli kule, amekutana na Mfaume Levatus Baraka, anamwaga majalo katikati kule, Levatus Baraka nje, kabumbu ni goal kick. Anaanza pembeni kule Elias Patrick Amanya, cheza ndivyo sivyo, akimchezea Petro wa Kilongo. Majina yote haya Italiano yamejaa kama yote. Hawa Cœur de Lion wana watukufu wengi hawa. Refa anasema usimame hapa, ipigwe free kick. Aenda tayari Mfaume Wilonja.
Cha moto tayari kinalia. Aucheza Mfaume katikati kule. Kwa golikipa Super Young ni kitu ambacho kidogo ni chepesi sana. Ni moja kati ya magolikipa ambao tayari wamedaka mpaka mishale, wamepanda mpaka ndege hawa kwa ajili ya mpira tu. Yambenga Simba anautenga chini, goal kick. Anaanza katikati ya uwanja, cheza kule Kagame. Hassan Ibrahim Laroba anafanya block. Echa anaweka katikati ya tena kwa lango la timu ya Ide Espoir. Asmani Omari cheza vizuri racket. Kasama Pogba katikati ya uwanja. Kagame baba mzazi weka boli katikati. Mali imeenda ndivyo sivyo. Super Yambe mikono elfu amwanzia pembeni kule. Baraka elekea mzee wa spidi Messi. Messi anapeleka mbuzi Tombwe kule. Messi na kabumbu ile anajaribu kucheza lakini ameizuia tayari Mfaume Wilonja na Wisekona. Ni kona ya pili wanapata timu ya Ide Espoir. Simama uzi nambari 11 mgongoni kwa ajili ya kucheza kona ile. Batos Baraka chop ball katikati. Cheza kule sana Ibrahim. Anayo mali utukufu. Cheza vizuri sana. Anadaka bila papara. Petro wa Kilongo anakutana na Hussein na tafsiri inasema amecheza faulu tayari Hussein wa Hussein. Chezea mazambi wa Kilongo Petro Rastaman. Mfaume Wilonja kwa nafasi ya kucheza free kick. Anaucheza katikati kule Hassan Ibrahim, Jacques Almas, Captain Fantastic, Messi Martin Dino. Cheza vizuri Pogba Kasama, mali haijafika ile. Ibrahim ficha mali ile Idi. Jaribu kupeleka mbuzi Tombwe kule, anawekea kwenye njia za kupita Levatus Baraka. Maji amezidi unga, bado mpira unaishi. Refa anasema tayari umezama nje na utakuwa ni wa maana ya kurusha kabumbu ile. Cheza tena na tayari imezama nje. Akolo Ilanji uzi nambari 14 mgongoni. Rusha boli katikati kujaribu kumtafuta Lampa. Ficha mali ile. Baraka anamwekea Maja Amanya kwa njia za kupita. Jaribu kucheza tena ukuta wa Eriko Elias Patrick. Cheza vizuri sana Petro Kilongo. Machia Echa kwa njia za kupita. Captain Fantastic Jacques Almas amewekea Kabaranga Simon kwa njia za kupita. Simon Kabaranga anajaribu kumchezesha Sebe huku Levis Chakubuta, lakini anakataa kukata mauno. Anasema anacheza mpira. Dinos Martin, Pogba Kasama, Messi Wabuza, ondoka na mali, anacheza pace kumtafuta Ramadhani Idi, bado yupo kwenye box. Kagame ondoa mali ile. Omari Asman cheza vizuri sana. Petro Omari anagonga kofi katikati kule. Evatus anayo mali bado, anagonga racket katikati, amecheza faulu tayari Idi Ramadhan akimchezea nambari 13 Mfaume Wilonja. Tayari ameinuka Mfaume Wilonja. Na tayari kipenga cha moto kinalia, anaanza Mfaume karibu kumtafuta Super Lampa, fundi wa kabumbu kutoka timu ya EA Renaissance. Anamwambia Omari Asmani na kuchezesha kama singeli hivi, cheza Echa, ana control football vizuri, lakini Mikono yake ndiyo iliyocheza mazambi, mikono haina macho brother. Chezea foul. Tayari na refari yupo macho vizuri, mita 2-3 hivi palipo mpira ndipo naishuhudia miguu na uso wa refari Pilato wa mchezo ambaye anaonekana kuumiliki kwa asilimia zote 99. Game ambayo ipo show show, fainali ya kata na shoka ambayo hatujui kama magoli yatapatikana. Hassan Amanya, Ibrahim Idi hatari kwenye lango la timu ya Cœur de Lion. Idi anajaribu kucheza kwa mbali kule, utukufu anao Idi kwa anajaribu kufanya kama marudio tu aliyofanya kipindi Ide Espoir wakicheza kwenye hatua ya knockout dhidi ya Zanzibar. Kabananga cheza ndivyo sivyo, anauchopu katikati kule, ajaribu kucheza kule Baraka, lakini alikuwa ameshacheza. Akolo Ilangi cheza Pulga, jaribu kumwekea Echa, arusha mali kule Blaroba, mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Espoir ID. Huseni wa Huseni, Huseni Hussein arusha boli katikati akimtafuta Martin Dino Kagame, anakata umeme vizuri, lakini mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ide Espoir. Ramadhani Idi mwekea Messi, Messi anajaribu kumpa Mungu pace, cheza kule Kabananga Simoni, lakini kichwa kimeenda kwa malengo madogo sana na ikawa ni goal kick. Shoot on target 2 upande wa timu ya Ide Espoir na 0 upande wa timu ya Cœur de Lion. Possession ya mchezo ikiwa ina level 50 kwa 50 na dakika ikiwa ni ya 34 ya kipindi cha kwanza. Matokeo bado ni 0-0. Cheza kule Pogba Kasama, Ramadhani Idi kwenye njia za kupita hatari kwa lango la timu ya Cœur de Lion. Idi Ramadhan anaucheza katikati, Messi! Cheza mzuri sana Elias Patrick. Kechi Mekea Lampa jaribu kupeleka mbuzi huku, fundi wa kabumbu mzee wa left foot, lakini bado kiwango chake cha timu ya Renaissance hajakionyesha. Poteza mali ile Pogba Kasama, cheza ndivyo sivyo, kutana na Kolo Ilangi, Shandrake Sungura, Huseni wa Huseni, Patrick cheza vizuri sana Kagame, Akolo Ilangi cheza boli katikati kule, Jacques Almas cheza vizuri sana Kasama Pogba, Baraka Levatus anamwekea Idi Ramadhani. Idi Ramadhani anajaribu kupeleka mbuzi Tombwe kule, lakini njia imekuwa ni nyembamba. Amekutana na Mfaume Wilonja na tayari amemchezea foul. Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Cœur de Lion. Wakati matokeo bado ni 0-0, Shabani Cup ikiwa ya kupendeza kweli kweli, Shabani Cup ikiwa yenye vibe kweli kweli, Shabani Cup ikiwa yenye mashabiki kweli kweli. Cheza boli katikati Hussein, cheza vizuri sana Elias Kagame, endeleza spidi kule Laroba, ongeza kule Jacques Almasi yupo mbele, cheza sifuri kwa Super Young, anachukua mali ya Mbenga Simba, anaanza katikati ya uwanja, cheza kule Elias anacheza ndivyo sivyo, Kabaranga Simon anakutana na Utukufu, cheza vizuri sana Utukufu, control zimelala brother, why always Mtukufu, cheza vizuri sana, umetukuka brother. Dinos Martin anamwachia Omar Asman, Amanya Majaliwa kutana na Kagame Simon, anacheza kule Simon, cheza vizuri sana Usambia Utukufu na anamiliki kabombo ile, cheza katikati ya uwanja Echa amewekea pembeni kule Pulga Mikechi. Hii ni familia ya soka hii, familia moja hii. Pulga na Mali anauchopa katikati huku, cheza vizuri sana Omari Pogba Kasama anakutana na Maja, tuliza boli, anajaribu kumkaanga kama chapati, anauchopa kwa mbali huku Patrick, cheza.
Vizuri sana kama maji mtungini, control zimelala hivi. Yambe Super El Capitano, golikipa wa viwango, natuliza mali ile, anaangalia uwanja umekaa vipi, anaipanga timu, anaianza katikati ya uwanja kuamurisha mchezo, mali inapita ile. Patrick Elias, wow, cheza vizuri sana Patrick Echa, weka boli kule, Asani Ibrahim kata umeme, Pogba Kasama, Levis Chakubuta, Echa chop pembeni kule, Jacques Almas, Captain Fantastic, cheza vizuri sana Mfaume Hassan Ibrahim, Hedaman Maja jaribu kucheza boli katikati kule, Akolu Ilanji ana dive na kabumbu, piga chenga, anapoteza mali ile. Levatus anamwekea Idi Ramadhani kwa njia za kupita. Idi Ramadhani anajaribu kuondoka na mali, cheza selfish. Hey! Cheza nini Ramadhani Idi? Watatu kwa mmoja, Ulaya unalia hapa braza. Mwalimu unafundisha nini sasa? Cheza kule Ramadhani Idi. Cheza Baraka Levatus. Amekea Ramadhani Idi, anauchopa katikati, ukicheza hivyo matokeo yasingekuwa kama yalivyo. Messi chezea foul na Levis Chakubuta, inakuwa ni foul free kick. Ulicheza nini Idi Ramadhani? Walikuwa wameenda vizuri sana Messi, lakini pia Majaliwa akawa amecheza mchezo wa ujimimi. Unacheza nini? Sio sebene hiyo brother, it's a collective game, na ni mchezo ambao unahitaji msaada wa kila mmoja wetu kwa ajili ya kuhakikisha furaha inakuwa ya kijiji kizima, pamoja na wadau wa soka ambao wanakuja kuzishuhudia fainali za Shabani Cup. Mimi ni Captain Eli Milagroso, lakini niite Lopa Pay Bashirango baba mzazi, nipo live kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Bunagana. Simon Kabananga anacheza free kick. Simon anaichopa katikati kule, off target. Alikuwa tayari ameotea mchezaji Messi, ndivyo tafsiri ya line 1 inasema Boni Ide, wakati dakika ni ya 39 ya mchezo. Anauanza Faume, ajipima wenyewe Lampa, dive na kabumbu, cheza ndivyo sivyo, cheza Petro wa Kilongo, Useni, cheza vizuri sana Mfaume, Pulga, cheza pembeni kule Echa, familia ya soka hii, ana dive, anauchop pembeni huku Ibrahim Hassan Kagame Omari naitikia vizuri sana Messi, mzee wa speed Messi, cheza vizuri sana Idi Ramadhani. Cheza nini Idi? Cheza ndivyo sivyo. Faum na mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Espoir Ide. Hussein Hussein arusha katikati uwanja, Messi anauchapa katikati kule, Mfaume fanya block tayari, Elias Kagame Laroba anaucheza Messi Wabuza anamdanganya vizuri Echa Hussein Hussein anaichapa katikati, lakini piga pasi maharage kweli kweli, na boli itakuwa ni goal kick. Utukufu anampangia Mfaume Wilonja vizuri. Awanza Mfaume, cheza vizuri Pogba Kasama, imechezewa faulu na Echa Mikechi. Tafsiri ya soka inasema kichwa hakiumizi mguu, na refari yupo 100% kutafsiri vilivyo, simamia vizuri mchezo kama refari ambaye amepanda ndege hivi. Ibrahim Hassan cheza boli katikati ya uwanja, Levis Chakubuta baicheza tayari nje na amani mezama nje, chakwani ya kurusha kwa faida ya timu ya Ide. Omari Asman Mwekea Kabaranga Simoni, lakini maji amezidi unga tayari na mpira utakuwa ni goal kick. Mfaume Wilonja anasimama nyuma ya mpira, anaucheza pembeni huku, cheza Omari Asman, Elias Patrick, Captain Fantastic, Huseni Huseni, cheza vizuri Mfaume, cheza la Roba, Kabaranga Simoni, peleka pesi kule Biriani, cheza vizuri Levatus Baraka, anajaribu kumkaanga Kolo Ilanji, lakini anasema hili ni jina kubwa sana kule kwetu Ubembe. Messi kutana na Kagame wa Bubembe, cheza vizuri Amanya Elias, Captain Fantastic Jack Almas leo amecheza akiwa ametulia kweli kweli. Idi Ramadhani, Kagame, Shadrack Sungura, Huseni wa Huseni, mali inapita ile, Akolo Ilanji, mali inapita ile. Referee anasema there is no foul brother, let's go. Jack Almas, Baraka amekea Messi, hatari kwa lango ya timu ya Cœur de Lion. Messi cheza vizuri sana Baraka, chezea faulu na Shadrack Sungura. Mambo mtoto wa Dezone huyu wa zamani aliyekuwa na zamana ya michezo hapa kambini Nyarugusu mwaka 2023 na kushuka. Na tayari anasimama Huseni wa Huseni kwenye nafasi ya kucheza free kick, na Patrick Elias anamwambia referee ilikuwa sio faulu, lakini bado najiuliza wanatumia lugha gani uwanjani hawa? Jibu sijalipata kirahisi, aidha itakuwa ni Kiingereza aidha Kifaransa. Hehe. Huseni wa Huseni, Huseni wa Huseni anao zamana ya kucheza free kick. Huseni, subiri tuone, anaucheza katikati. Huseni cheza nini? Kabaranga, kichwa hichi kina macho lakini hayaoni kweli kweli. Jaribu kucheza diving header, kichwa cha kubembeleza, lakini mipango haikuwa ni matumizi kwa asilimia zote 90, wakati dakika ambazo tunajua 45 zitakuwa zinakaribia kufika hivi. Kwa hiyo hatujui zitaongezwa ngapi kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Wakati fainali ikiwa imetulia, tunashuhudia kabumbu biriani show ya kibabe, mpira mpira, nyama nyama kweli kweli, lupaso lupaso, Brazil ya football. Matokeo bado ni 0-0 na tayari zimeongeza dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 ndani ya fainali hii ya Shabani Cup, tukiwa kwenye uwanja huu wa Bunagana, moja kati ya mauwanja ambayo sembuse ni pitch, lakini ni uwanja ambao una hadhi ya kitaifa. Pogba Kasama cheza nje, bado Pogba sijamuona akicheza kwa makeke kama ninavyomzoea. Lampa Echa Mikechi cheza katikati, Ibrahim Hassani tulia na Kabumbu cheza nje, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Cœur de Lion. Akolo Ilanji shikilia mali ile, arusha katikati huku Batus Baraka Kagame Echa chop katikati huku Swata Swata, hey, hey. Hey, Levis njia gani hiyo brother? Miaka 10 sijaona swata, lakini naishuhudia ndani ya fainali ya Shabani Cup. Kagame anakata umeme vizuri, wakati Baraka akijaribu kumtafuta Kabaranga Simon. Omari cheza ndivyo sivyo, mara ya pili hii anarusha ndivyo sivyo. Omari Asman, mzungu huyu wa timu ya Ide Espoir ambaye anatoka Ni Unguja sio Pemba hii. Kocha anamwambia mbona unaweka masiala braza, kuna hela kubwa hapa. Ni moja kati ya maligi ambayo yana mishahara mirefu hivi, tuzo kubwa kubwa, ligi ambayo ina rekodi ya kibinafsi. Na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapo kwenye uwanja huu wa Bunagana, tukiwa tunashuhudia fainali kati ya Cœur de Lion dhidi ya ID Espoir. Matokeo ni 0-0. Shabani Cup ina dive. Nyarugusu wanaendelea kupata burudani safi kweli kweli. Karibu sana dakika 45 za kipindi cha lala salama, mechi hii ya fainali ya ligi daraja la pili ambayo inaenda kwa jina la Shabani Cup, moja kati ya ligi ambazo tutakuwa tunapata tuzo kama za daraja la kwanza, sembuse tu ni majina, na ni moja kati ya ligi ambazo zilikuwa na mechi nyingi knockout toka mwanzo. Messi hatari kwenye lango la timu ya Cœur de Lion, anayosoka Messi, utukufu amesevu tayari na line tu anasema offside. Alishikwa offside Messi, lakini walikuwa wote wenye viti pamoja na wajumbe na wanakijiji wa Ide walikuwa offside wote. Kibendera akasema na waoneni vizuri tu na siwezi nikakubali mfanye ambacho sio sahihi zaidi. Tunaendelea moja kwa moja kupata burudani hii hapa kwenye uwanja huu wa Bunagana, ikiwa ni saa 1 dakika 52 ndizo tumeanza nazo kipindi cha lala salama. Messi sasa ameamka, pesi kule kujaribu kumtafuta Kabaranga Idi, amechezewa faulu tayari na Levis Chakubuta, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Cœur de Lion. Ameanza na spidi sasa, Espoir ID watakuwa wamebadilisha mifumo hawa, kama Makabe hasira dhidi ya Mauzo Dragon. Yupo chini bado Kabananga baada ya kuchezewa faulu na Levis. Subiri tuone. Kuna watu kama akina Baba Juma ambao tayari walitoka kwenye hatua ya makundi, wao wamealikwa kwa ajili ya kuja kuishuhudia fainali ya wanaume ambao wanafika tamati ya ligi. Anakuja na maneno mengi sana, kibembe tu, lakini Kiswahili inakuwa ni hadimu sana. Amekomalia wapi huyu? Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Cœur de Lion. Tayari anasimama Dino Martin, uzi nambari 10 alimaarufu Messi. Messi anauchopo katikati huku Levatus cheza vizuri sana. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya ID Espoir. Hussein Ramadhani Idi anakutana na Mfaume na tayari mali imetoka nje na itakuwa ni goal kick. Na tayari utukufu Lusambia anashikilia mali mkononi ile, anamwachia Mfaume Wilonja. Na tayari anamwambia refari, subiri ni uweke kwenye nafasi yake. Anauanza katikati ya uwanja. Baba Juma, ulicheza mpira wapi wewe? Dino anakataa. Maja Evatus weka boli pembeni kule, mawasiliano amekuwa ndivyo sivyo na Zambia. Shikilia mali ile, anaianza katikati ya uwanja, cheza vizuri sana Petro Maja anakutana na Echa Akulu Ilanje Lampa Jacques Almas Captain Fantastic anakataa. Baraka kwa njia za kupita anamwekea Ramadhani Idi. Idi Ramadhani cheza vizuri sana Mfaume Wilonja na Pogba Kasama bado yupo chini kule akiwa anauguza jeraha baada ya kukutana na wazee wa Penjo Project. Namwambia refari, ulitaka nife refari, ukuona alichonifanyia pale. Refari anamwambia sio kila faulu unaweza ukaiona, na ninavyojua mimi sijaona faul. Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Espoir ID. Huseni wa Huseni Baraka chezewa faulu na Laroba tayari amecheza. Pogba Kasama, Dino Marte Messi, chop ball katikati kule, jaribu kuweka kichwa, offside. Hey. Kwa tayari amejenga banda. Simon Kabananga, Levis Chakubuta, Elias Patrick, Edi Ramadhan, cheza vizuri sana hii, ikataa utukufu Rusambia. Elias alikuwa amepana maharage ambayo yamepikwa siku 5, lakini ubovu wa bahati ambaye aliyala hayakuleta madhara. Cheza Kasama, cheza Maja, jaribu kuondoka na mali. Evatus amechezewa faulu tayari na Lampa. Pogba Kasama tena amerudi udongoni. Viongozi wakiwa wanaishuhudia fainali ambayo ni ya kata na shoka kweli kweli. Lakini bado mtangazaji wa kanda ya Ziwa sijamshuhudia hapa, yupo Mezi na Putin, namwona Dizon mwenye zamana ya michezo, lakini pia wadhamini wote wawili, ya mwenyekiti wa shirikisho akiwa anatoa tabasamu na kumshukuru Mungu kuona ligi inakwenda kutamatika kwa asilimia kubwa kwa usalama zaidi. Lakini pia ndio wa Baba Juma unaleta shamra, lakini anakuja na lugha za Kibembe tu, Kiswahili hatu kama atazeekaje huyu. Mali itakuwa ni goal kick kwa faida ya timu ya Cœur de Lion, lakini kuna mchezaji wa Ide Espoir ambaye yupo chini, naye si mwingine ni Kabananga Simon, na atakuwa anasimama hivyo anajiangalia, labda atakuwa amepata 20, anasema bado usalama upo. Anaanza Mfaume, cheza ndivyo sivyo. Baraka Hussein Lampa, cheza vizuri sana Baraka Lampa, Maja Kagame, endeleza kule. Jacques Almas, Hasani Ibrahim anaweka pembeni kule. Omari Asman cheza boli katikati ya uwanja. Messi anakataa vizuri. Elias Patrick Lampa kwenye njia za kupita. Rastaman anapoteza mali. Pogba chezewa mazambi na Rastaman. Na refa anasema captain, angalia kitambaa kikaa alama.
Ile imeshapita. Hey, wako hivi.
Amecheza ndivyo sivyo tayari. Mchezaji Idi Ramadhani, na refa anasema itengwe free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ide Espoir, wakati fainali haijawahi kuwa ndogo. Fainali ni fainali, brother Simon Kabananga tuliza mali, anauchopa katikati kule. Elias Patrick, Elias tena anaucheza. Omari Asman ondoka na mali, Omari Asman bana nayo mali ile, cheza vizuri sana La Pulga na kabumbu imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ide Espoir, wakati matokeo bado ni 0-0, tukiwa tunacheza dakika ya 9 ya kipindi cha lala salama. KA 0 na Ide Espoir 0. Echa Petro Anacheza Brazilian football, imekubali Akolo Ilanji. Cheza vizuri sana Hassan Super Yambe El Capitano, fundi wa kabumbu Hassan Ibrahimu. Chop boli katikati, fundi wa kabumbu Pogba Kasama Maja. Cheza huku pembeni, Petro Welongo anakataa. Huseni wa Huseni anajaribu kucheza Teratwiruke, lakini hakuna mtu kule, na Utukufu Lusambia anachukua mali ile. Anaanza tayari Elias Patrick Laroba Akolu Ilanji cheza nini? Kabananga cheza vizuri kule, cheza tena Akolu Ilanji Patrick Messi amecheza faulu tayari, Lampa akimchezea Maja, na tayari kuna ingizo hapa ambalo limewasili. Anatoka nani? Anatoka uzi nambari 12 Lampa Emmanuel huyu, na nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 2 Amis Baseme, ambaye alikuwa kwenye ubao mrefu wa timu hii ya Cœur de Lion. Ni mmoja kati ya vijana ambao kidogo ni wahovyo, lakini pia wanatafuta nafasi ya kufanya mabadiliko mengine timu ya Cœur de Lion. Cheza boli katikati, Hussein Tulga cheza ndivyo sivyo, Hassan fundi wa kabumbu huyu, Baraka anakataa tayari, Levis Jacques El Capitano fantastic kule, cheza boli nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Cœur de Lion. Kagame sema mpira usimamishwe.
Nilo mpira. Kabana pingana.
Anaambiwa captain wa timu ya Espoir Ide cheza boli kule, Pogba Kasama cha ndivyo sivyo, Echa chapa katikati kule, anakataa Hussein Ameisi Baseme, cheza vizuri sana Ramadhani Idi, cheza vizuri sana Mfaume Kagame, mwili nyumba, hesabu ni za warefu. Amis Pogba Kasama Echa kata umeme kule, Hussein anamwekea vizuri Kabananga kwenye njia za kupita, Hussein anaugonga kofi kule, Ramadhani Idi ficha mali ile, anamwekea Messi, hatari kwenye lango ya timu ya Cœur de Lion. Messi anaingia kwenye box, Messi anamkanda vizuri, Messi anayo boli, Messi! Wow, super save! Wow! What an opportunity that the man has failed to score. Utukufu Lusambia, wewe ni mtukufu braza, familia yote inakutegemea braza. Ukitengua mauno utaishi vipi sasa? Moja kati ya nafasi ambazo zimetengenezwa kwenye mchezo huu, na Utukufu akasema hii ni nafasi ambayo nimepewa nikaitetee jamii. Gia nzima inanitegemea. Mpira sio kuchimba, mpira sio vya makabi na mauzo, mpira sio vya LA na AFD Maendeleo, mpira sio Club United na Asku, mpira ni huu, ni kipaji braza. Cheza vizuri sana Messi, akakataa vizuri Utukufu, akasema I'm alive bro, I've not yet slept and I can't allow you to score it. Cheza vizuri sana, maridadi sana, moja kati ya save ambazo ni za muhimu zaidi. Anacheza Utukufu, umetukuka braza, jezi nambari 30 ambazo ni za muhimu zaidi.
Ilikuwa imefanyaje?
Foul free kick, na anasimama Huseni wa Huseni kwenye nafasi ya kucheza kabumbu ile.
Alikuwa chukua kakitu kadogo kenye walikuwa sema sema.
Shatembea sana wangu. Baende kuma penalty sasa. Kuna kitu gani napendaga sana penalty.
Ala pen.
Cheza Huseni katikati kule, jaribu kucheza Elias, Baba weka kule. Hey! Wabembe wana kauli ambazo wanasema pale, mpira umepita sehemu ambayo sitoisema tena, maana uwanja utakuwa unakumbuka salama zaidi. Nahofia sana, naona askari hawapo hapa, nisije nikaleta taharuki hapa. Simama tena nyuma ya mpira Mfaume Wilonja, lakini Cœur de Lion ni kama maji ameanza kuzidi unga hivi. Cheza katikati, cheza vizuri Omari Maja, cheza vizuri sana Hussein.
Tunawalonda hapana mlaji.
Mcheza pesi wapi? Omari Asmani anacheza boli ile vizuri, jaribu kuondoka na kabumbu, lakini tayari amecheza foul Omari Asman, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ide Espoir, wakati Peter Serant na Fadhili Fajo huyu Mafa wakiwa wanashuhudia fainali kwa utulivu wa hali ya juu na upepo wa pwani tukiwa tunausikiliza. Na tayari subiri tuone Mfaume Wilonja cheza boli katikati pale, anakataa Justin Monga, majina ambayo hayabadiliki haya. Huseni boli huku Kabananga anachezewa faulu na Akolo Ilanji, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Cœur de Lion, wakati mwamuzi anasimamia vilivyo tafsiri asilimia zote zile anazo yeye, na anapiga firimbi popote pale ambapo atakuwa anahitajika. Sijui kama kuna viongozi wengine ambao wanaishuhudia fainali hii hapa ambao hatujawashuhudia hapa kwenye jukwaa ambalo sio la matumaini, lakini ni jukwaa la boss ambao ni pamoja na Mheshimiwa Cœur de Lion. Anajiuliza nitakuwa kama mwenyekiti wa timu ya Makabe City kuzipoteza fainali mbili, aidha nitakuwa kama mwenyekiti wa timu ya Alliance akizipoteza fainali mbili hivi. Subiri tuone Luondo kipi ambacho atakuwa anakishuhudia baada ya dakika 90 hapa kwenye jukwaa la matumaini. Cheza kule Idi Ramadhan, ondoka Amanya, lakini amemchezea faulu tayari Wilonja. Mfaume yupo chini, unacheza nini? Wakati bodi nzima ambayo ilikuwa inapeperusha matangazo ya moja kwa moja ndani ya Shabani Cup tunaishuhudia hapa, ambayo ilikuwa inaongozwa na Serato Fundi, lakini pia Mafa Fajo huyu pamoja na Brichi Wanaman ambaye ni kijana Kutinho, lakini pia Nyengros
12 Chanzo mizana.
Lakini pia shuta wa taifa ambaye ni Kani Boy pamoja na vijana wengine ambao ni Deje na wengine ambao ni Mosta ambaye nimemshuhudia mara nyingi sana, hakucheza mpira lakini anaupenda mpira sana. Miaka 20 tu alikuwa ishastaafu. Ni mpenzi wa soka zaidi huyu, kimo kizuri, mwili mzuri wa kucheza mpira, lakini hey, ulifeli wapi braza? Kama timu ya Espoir Ide ingepata namba 9 kama wewe, najua wangempa uzi nambari 10. Kwa mwili huo najua ilikuwa ni nafasi sahihi sana. Baba Juma anashuhudia mtanange ambao yeye hajawahi kushuhudia akiwa na timu ya chipukizi. Siku zote tu anakuwa ni Arsenal mshindi wa pili, ndio fainali ya Baba Juma. Simuoni tena, ishatimuka hapa, vibembe vingi hivi. Justin na wanza boli katikati ya uwanja, mali inapita ile, Kagame Amanya Majaliwa cheza kule, cheza vizuri Omari, kwa vizuri sana utukufu, na anaanza katikati ya uwanja, cheza vizuri sana Asani Ibrahim na mali mezama nje, wakati matokeo bado ni 0-0 ikiwa ni dakika ya 24 ya kipindi cha lala salama. Levis Chakubuta, Levis Penjo Project, cheza boli ile nje na mali itakuwa ni ya kurusha. Subiri tuone kwa faida ya timu gani. Yupo chini mchezaji Omari Athman Baada ya kukutana na mzee wa Pinju Project Levis Abedi Chakubuta,
Kaleka bwana.
Mchezaji wa zamani huyu wa timu ya R City ambaye anakipiga kwa majirani, na walipokutana sijui kama alikuwa wapi huyu, moyo wake unajua alikuwa amesimama wapi.
Hapana wanza
Lakini upande wa pili kule nashuhudia kocha wa Mauzo Dragon Montana akiwa anadaruka kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo wa daraja la pili, lakini ni mfanya siasa huyu, anaweza akawaiba wachezaji, maana anazo fedha za kutosha huyu. Mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Ide Espoir. Omari Asman rusha boli kati kule, cheza boli Ikechi anamwekea Petelo mtumishi wa Mungu, cheza boli katikati huko, anamwekea Miss, anajaribu kuingia kwenye box, lakini Super Yambe ambaye alikuwa anasoma gazeti kwa muda mrefu anachukua boli na anawapanga wachezaji. Huyu ni kocha mchezaji huyu, golikipa ambaye tayari amepanda ndege sio mara moja kwa ajili ya mshahara wa soka tu. Cheza boli katikati ya uwanja, Edi Ramadhani Amanya Majaliwa anamwekea Messi, offside tayari. Mpira umeonekana kuwa ni mgumu, ni fainali ambayo kidogo mtoto hatumwi dukani, ni fainali ambayo maamuzi inaweza ikawa ya mikwaju ya penalty kwa sababu hakuna fainali za droni. Simon Kabaranga anauchopa katikati kule, cheza vizuri sana Kagame, maridadi sana wao, kabumbu inakubali ile. Wilonja Mfaume pitisha boli, Petro cheza vizuri sana Justin, hey, kama alivyofanya tu Shandrak, boli inapita ile, hatari kwa lango la Cœur de Lion. Messi kwenye nafasi, Messi, what a place! Hey! Yemwe, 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 yemwe. Wow! Yemwe, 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 yemwe. Wow! Golikipa anazirai huku anaambia braza, simama, mpira umewekwa Bujumbura, magoli yamebaki Lubumbashi. We are still alive brother, sisi bado tuna maisha. Simama utukufu, wewe ni mtukufu kweli kweli, umemtishia tu na akacheza ndivyo sivyo. Hey, endapo wataikosa hii fainali, Messi ndiye atakayebeba vitunga vyote vya lawama. Nafasi ya pili anashindwa Messi Dino Martin. Hey, unacheza nini Dino? Huyu kocha ambaye ni Petro wa timu hii ya Ide Espoir hana lawama na hii timu yake, analaumiwa tu nambari 10 wa timu ya Ide Espoir ambaye ni mchezaji wa kulipwa huyu. Fundi wa kabumbu, unafanya nini brother? Nina mashaka sana na hizi goli za Cœur de Lion. Sina imani kama zipo hapa, zitakuwa zimebaki KA hizi. Hey! Mbona kuna vitu ambavyo navishuhudia lakini ni kama sio live hivi, ni kama Shaolin soka hivi. Unachop kabumbu unakutana face to face na golikipa kuliko kumkatisha Mauro, unacheza ndivyo sivyo brother. Enzi zangu pale yeye. Ningekuwa nishamaliza tayari nafasi ya kukata kichwa ile. Bado ni 0-0. Matokeo ambayo tunayashuhudia ni matokeo ambayo kidogo yanaleta tathmini ambayo inaipa wasiwasi kubwa sana timu ya Ide Espoir, wakati bado matokeo ni 0-0, lakini wao wamezipata sehemu mbili ambazo zingewafanya wawe mbele kwa mabao 2-0, wakati bado Cœur de Lion hawana nafasi hata moja ambayo tayari wametengeneza. Rusha katikati kule, Messi amechemka sasa, amechezewa faulu tayari na mchezaji Kagame, na atakuwa amemrudia yule mbele ya macho ya kibendera. Kaa chini Messi baada ya kuchezewa mazambi na Shandrak Sungura. Sijui wanatafsiri nini Ide Espoir. Mpira hapa nyumbani ni kama wa Nigeria hivi, tunaufahamu vizuri na nafasi kama zile. Sijui Putin anawaambia nini mashabiki ambao hawapo live. Sijui Tafsiri nini kuambia mashabiki ambao wanawasikiliza au watu ambao wapo live kupitia Sport Nyarugusu, sijui nini wanakisikia baada ya kusikia wanakosa nafasi ya pili ambayo ni ya wazi. Timu ya Ide Espoir, foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Cœur de Lion. Tena maji yameanza kuzidi unga pole pole upande wa timu ya Cœur de Lion. Chop ball katikati huku, Eid Ramadhan anayo mali bado, anamkanga vizuri Eid anaocheza katikati, Messi anacheza Simon, cheza vizuri sana utukufu, moja kati ya magolikipa ambao anadaka kwa utulivu kweli kweli, utazani ni professional goalkeeper. Echa Akolo Ilanji anakataa Huseni fata mali bado, Kabananga anamkanga vilivyo, anakubali cheza boli katikati ya uwanja, Amanya anabembeleza maridadi sana, nipe nikupe, anamkanga tena vilivyo, anamwambia wow, nitakukatisha mauno brother. Wanasema utazi muti au nyako, cheza vizuri sana Maja kwa njia za kupita, cheza boli katikati kule, It anacheza Maja, anaye mali tayari, tukufu anatulia vizuri sana, tulia vizuri sana, anawapa matumaini huyu timu ya Cœur de Lion. Huseni cheza ndivyo sivyo, Ibrahimu maridadi sana, Huseni cheza ball, cheza vizuri, wow, kama Chama Clatous. Hey, Amanya alizaliwa uzunguni huyu, cheza vizuri sana, maridadi, weka boli pembeni kule, Idi Ramadhani kwa nafasi, Idi, hey, let us see now it's a corner. Hey, ukiambiwa kwamba kuna watu wanatamani mpira uishie hapa, inaweza ikawa ni timu ya Cœur de Lion hii. Mabeki walishafanya yote, lakini subiri tuone dakika 90 za mchezo zitakuwa zipi, ikiwa ni dakika ya 31 ya kipindi cha lala salama. Kuna mchezaji huku wa timu hii ya Ide Espoir ambaye anauguza jeraha katikati ya uwanja, atakuwa ametengua mauno huyu baada ya kukutana na wazee wa Pinju wa Cœur de Lion ambao wanakaba mpaka mishale, wanakaba mpaka vivuli hawa, na goli zao wamezificha tu, ziko kuechiba. Anasimama tayari Captain Fantastic Jacques Almas, kijana mdogo lakini ana dhamana kubwa sana ya kuipeleka hii timu, na sio fainali ya kwanza anacheza. Nilimshuhudia akishindwa penalty fainali ya JRS Cup hapa kwenye uwanja huu wa Bunagana dhidi ya Espoir ID, lakini subiri tuone, is a corner kick ya kuelekea upande wa timu ya Cœur de Lion ambao wao maji yameanza kufika shingoni, lakini bado matokeo ni 0-0. Subiri tuone, anaucheza katikati Rivatus anapita kule, weka goli kule Hussein! Wow! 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 Justin Munga. Refari anaambiwa njoo sasa. Dakika ambazo kidogo nazishuhudia ni dakika 45 tayari za kipindi cha pili, ambazo tayari nitazisema kwamba subiri tuone zinaongeza dakika ngapi kwa ajili ya kuhakikisha mchezo unafika tamati. Subiri kikao cha taaluma kinasemaje? Mchezo ulianza na dakika 52 na tafsiri yake kwenye hizi dakika ambazo tunazo ni kwamba tayari hizi zitakuwa ni tayari. Subiri tuone zitaongezwa ngapi kwa ajili ya kuhakikisha mchezo unakuwa Ni endelevu kwa dakika ambazo zimepotea kwa takriban 6-7 hivi, na tayari zimeongezwa dakika 10 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo.
Dogo. Espoir hii amefunga goli moja.
Cœur de Lion ikiwa ipo nyuma kwa bao 1-0.
Oh, wanachezaje huko?
Cheza kule Amis ondoka na boli, anaicheza nje moja kwa moja Omari Athmani, na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Cœur de Lion. Ondoka na mali Omari anaicheza kule kule ulikotoka, na mali itakuwa ni ya kurusha tena. Refa anasema mpira unahitajika. Kuna watu wanataka wachukue kombe mdomoni, wakati kombe linachukua wachezaji ambao kidogo wanaupiga wa kutosha. Kagame arudisha boli huku, rusha boli katikati kule, Levis Mikechi cheza ndivyo sivyo. Baraka arusha boli katikati, Levis Chakubuta, Kagame anacheza ndivyo sivyo, na mpira itakuwa ni goal kick. Anaenda kuchukua, wanachukua mpira sasa. Ukisikia amekuwa ni watumwa, utumwa unaanziaga pale ambapo fedhea zitakuwa tayari zipo, aidha chumi utakuwa haupo kwa asilimia kubwa. Anaanza Ibrahim Hassan, anakataa Mfaume Ameisi Basem, cheza boli katikati, Petro Ibrahim anaucheza nje na itakuwa ni corner kick. Itakuwa ni kona ya kuelekea upande wa timu ya Ide Espoir, na tayari anaenda la Pulga Mikechi. Subiri tuone, anauchop katikati, Messi Dino Martin anaokoa mali ile. Kagame Shandrak achia vizuri, Levis cheza katikati, Elias cheza vizuri sana, Mfaume na ucheza pembeni kule, lakini mawasiliano yamekuwa ni ya TCCL na kabumbu itakuwa ni goal kick. Kwa anajaribu kuchop Idi Ramadhani, lakini Mfaume akawa ameumiliki ya kutosha na tayari kabumbu itakuwa ni goal kick. Kuna mchezaji yupo chini, Omari Athman. Ni dakika Waarabu sasa hizi ambazo zimewania, dakika ambazo wanaambiwa Libya wanaumia wasaba wasaba mpaka madaktari wanachanganyikiwa uwanjani. Subiri tuone, madaktari wamekuwa wengi uwanjani. Subiri tuone, aina ile ya kutoa mchezaji uwanjani imebaki Somalia tu. Wanaondoka wachezaji wawili kwa ajili ya kufanya nini? Anatoka Athmani Omari, lakini kabumbu ni goal kick. Super Yambe anauanza kule na hatari anaucheza nje. Cheza vizuri sana Yambe, kama angedelay tu angeufunga mpira ule. Cheza vizuri sana Messi, chezewa faulu tayari na Levis Chakubuta, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Cœur de Lion, wakati mzani tayari ebane, acheni kumchokoza Messi, hatari sana ile. Unajua anatembea kwanza alafu anakaa chini. Hii ni ligi ya Iraki braza. Unaambia wachezaji pia ni wanajeshi. Anakaa chini sasa alafu anasimama.
Amekuwa recovered already. Mpira utakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Cœur de Lion. Cheza boli katikati, Amanya cheza vizuri sana, Mfaume Amanya anamwekea Messi, Messi anamkanda vizuri, Messi anamwekea Idi Ramadhan, hatari kule Simon nje. Hey! Alikuwa ameuchopu vizuri sana Simon Kabaranga baada ya kuachiwa mpira biriani na mchezaji Idi, lakini ikawa ni off target. Elias Levis cheza kule Mfaume Amanya, Jacques Almas Amis Amanya kata umeme vizuri, na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Cœur de Lion. Basema Amis cheza kule, cheza kule nje, Ibrahim Hassan, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Cœur de Lion, wakati dakika ambazo ziliongezwa zitakuwa zinayoyoma hivyo hivyo. Hassan cheza kule, Hassan cheza vizuri sana, okoa jahazi. Kagame anaicheza ndani kule, lakini golikipa mahiri Simba Super ya Mbenga anauangalia tu mpira unavyoenda nje na itakuwa ni goal kick. Ni goal kick, lakini dakika ambazo ziliongezwa hey, zitakuwa kama zinatuonyesha mgongo hivi. Wanafanya mabadiliko timu ya Espoir ID. Anatoka Omari Athmani na nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 4 mgongoni Bernard Olumwene. Na wanza Hasani Ibrahim Akulu Ilanji kila wa mchezo Hussein anauchopo katikati kule Eid cheza vizuri Mfaume mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Ide Espoir.
Shika kwanza hapo.
Arusha katikati kule Amanya Majaliwa cheza vizuri Elias anaokoa Mfaume. Bernard kwenye njia za kupita Baraka Bara nayo mali Bernard anamwaga maji katikati kule cheza vizuri sana Bara nayo nafasi Baraka katikati kule anakataa tena Mfaume. Hey, magolikipa wamekuwa ni wengi sasa. Mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Espoir Ide ambao ni mabosi wa mchezo. Baraka imezama nje. Cheza katikati kule. Cheza Miss Machia Pulga cheza katikati kule anakataa. Jaliwa amecheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ide Espoir, wakati ni dakika za jioni.
Subiri tuone matumaini ya mwisho wakati dakika 10 ambazo ziliongezwa za Hejeje tayari. Na anasimama nyuma ya mpira uzi nambari 13 Faume Wilonja, mzee wa left foot. Kipenga cha moto kinalia, anacheza kule Faume. Hey! Nani anafunga sasa? Anaokoa Messi. Jaribu kumtafuta Ramadhani Idi, mzee wa spidi. Idi Ramadhani anajaribu kupeleka mbuzi Tombwe kule, kabumu bado inaishi. Ramadhani Idi anaelekea lango la timu ya CŒUR DE LION. Ramadhani anamkaanga vizuri, anachop Ramadhani. Hey! What a selfish! Kuna mtu yupo huku Barak anasema nipakulie tu nile. Cheza nini Ramadhani Idi? Kagame Chandra Kisungura ana control uwanja, weka boli katikati, Justin anaokoa jahazi. Cheza ile Mfaume Wilonja, Amis Baseme zuia kama mwanzi hivi, mali imezama nje na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ide Espoir. Kuna kauli zinasikika sasa, ye na tayari.
Shabani TV, we are the best.